Mungu ni sababu kubwa ya kuimarisha vitu tulivyo navyo kwenye maisha yetu. Unaweza ukapokea kitu kwenye maisha yako kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu tu ya bahati ulionayo, kwa sababu tu imetokea umepokea. Lakini vitu vyovyote ambavyo umevipokea kwenye mikono yako, ili viimarike, uvione mafanikio, uone faida, uone namna ambavyo vinavyokusaidia, unamhitaji Mungu. Kuna namna watu wengi wamebeba vitu, wana vitu, mtu ana kazi, mtu ana biashara, mtu ana mke, ana mme, lakini kwa sababu hajasimama na Mungu vizuri, ama hajawa na huyu Mungu vizuri, ana kazi lakini kuna namna aone mafanikio ya kazi. Ana biashara lakini kuna namna aone mafanikio ya biashara. Ana ndoa lakini aone furaha na amani ya ndoa. Anaeleta kuimarisha kila kitu kwenye maisha yetu na kuleta mabadiliko juu ya maisha yetu ni huyu Mungu, ni Mungu, Mungu, Mungu. Mungu ndiye maisha yetu. Sisi kuwa hivi tulivyo ni Mungu tuliyekubali kuambatana naye. Watu wa Mungu, huyu Mungu tunayemtaka, huyu Mungu ambaye ni muhimu kwenye maisha yetu, huyu Mungu anapatikana wapi? Huyu Mungu yuko wapi ili asimame na wewe? Huyu Mungu utamtoa wapi ili awe juu ya maisha yako? Kanisa, ili mnielewe kwa umakini sana. Nimefundisha hivi, si kila mtu anaye Mungu, ila kila mtu amezaliwa na Mungu, ameumbwa na Mungu. Mnielewe hii. Si kila mtu anaye Mungu, ila sisi wote tumeumbwa na Mungu. Mungu ametuumba sisi wote. Kwa sababu Mungu ametuumba sisi wote, yeye ni pendo kwetu. Mvua ikinyesha inanyesha kwetu wote. Zawadi kubwa ya Mungu kwa mwanadamu aliyemuumba ni pumzi. Mungu anampa mwanadamu pumzi aendelee kuishi, lakini wako wanayeishi na wako vizuri, wako wanayeishi na hawaoni amani ya kuishi. Kwa hiyo Mungu sasa yuko sehemu moja ambaye yeye ameweka jina lake pale, ambaye yeye ameweka jicho lake pale, ambaye masikio yake yako pale. Ukienda pale utakutana huyo Mungu pale.